Naam, mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu unayefuatilia kipindi hiki cha Afya Yetu kupitia channel hii ya Pharmacy Yetu, nikukaribishe tena kwenye kipindi kingine tena ambacho kitakuwa ni kivutio kikubwa sana, lakini naamini ya kwamba utajifunza yapo mengi ambayo tumekuandalia siku hii ya leo. Nikuombe tu ufanye jambo la kiungwana uweze kusubscribe, lakini pia unaweza ukaweka maoni yako, lakini pia unaweza ukashare pamoja na rafiki yako ili kwamba pia na yeye aweze kuwa moja kati ya watu ambao wanaofaidi mafundisho haya ambayo tunakuletea kupitia channel hii ya Pharmacy Yetu. Enjoy. Jina langu naitwa Dr. Tobias, twende sambamba. Leo katika kipindi chetu hiki, timu yetu ya Pharmacy imekuandalia mambo 18 ya kumshika kidume yeyote yule ulimwenguni. Yapo mambo 18 ya namna ya kuweza kumshika kidume yeyote yule ulimwenguni. Mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, unapokutana na mwanaume akakutongoza au mwanamke akakukubalia, kuna uwezekano mkubwa kuwa amevutiwa na wewe, hasa wakati ule ambapo mmeonana kweli au kakutamani tu. Kitu ambacho watu huwa wanasahau ni kwamba hata mtu aliyekutamani tu anaweza ukampa mwongozo au sababu mpaka mwenyewe akajikuta na kupenda kuliko ambavyo angeweza kutarajia kwamba angewahi kupenda. Ndio maana hata wale waitwao bad girls au bad boys huwa wanajikuta wamenaswa na kunasika at the same point. Mpenzi msikilizaji wangu, ufanye jambo la maana sana. Ni kuombe ufanye jambo la maana, uweze kusubscribe kwenye channel yetu hii ya Pharmacy Yetu ili kwamba uendelee kupata vitu. Karibu uendelee kufurahia. Sasa jambo la kwanza unachotakiwa kufanya ili uweze kumkamata kidume yote yule, mtazamaji wangu, jambo la kwanza unachotakiwa kufanya, epuka maigizo. Maigizo ni vizuri ukawachia wasanii wale wakaole, kwa kuwa vile jambo la kwanza ni kumbe, mpenzi msikilizaji wangu, uepuke kuigiza. Ni vizuri maigizo ukawachia wasanii wetu kwa vile ulivyo kweli kimaisha au kitabia, lakini pia tabia yako isiwe mbaya au mazoea na kadhalika. Ni vizuri ukawa kama vile wewe jinsi ulivyo, ili kwamba kuepuka maigizo. Lakini pia jambo la pili, mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, tuna kitu ambacho tunakiita don't move too fast. Don't move too fast. Yaani usitumie ule muda wa mwanzo kabisa wa mahusiano yenu kutaka kujua una malengo gani na mie, utanioa, kanitambulishe, nataka nikakutambulishe na kadhalika. Ni vizuri ukampa nafasi ya kukusoma na kupata kujua wewe ni mtu wa aina gani, na je, unafanania na mwanamke ambaye angependa kuwa naye kwa muda mrefu, possibly hata ndoani. Lakini pia na wewe pia unaweza kutumia muda huo kufanya kitu hicho hicho. Lakini pia jambo la tatu, ni vizuri ukazingatia kile ambacho unasema don't be too demanding. Yaani huyo sio baba yako wala sio mme, hapana. Hivyo chochote atakachokufanyia kinatokana na yeye kutaka au kupenda kufanya hivyo na sio kwa kulazimisha au sehemu ya yeye kufanya hayo ambayo anayafanya. Kwa hiyo yeye ndiye ambaye atakuwa ni mwamuzi wa kufanya kile ambacho anachotaka kukufanyia wewe mwanamama au wewe mwanababa. Lakini pia kuna kuwa na shukrani. Ni vizuri ukajifunza kuwa na shukrani kwa kile ambacho anachokufanyia kwa namna yoyote ile. Kwa kufanya hivyo ataona umuhimu wa hayo anayokufanyia, yawe ni makubwa au ni madogo, utasababisha kumpa msukumo mkubwa sana wa kwenda kutamani kufanya kile ambacho amekufanyia jana na juzi. Kwa sababu gani? Umeonyesha moyo wa shukurani. Lakini pia jambo jingine ni ile tunasema be real, yani uwe mtu halisi. Inaposema mtu halisi nadhani unanielewa. Badala ya kufika kwake na kuanza kushangaa anaishije bila ya mfanyakazi wa ndani huku ukitamba kuwa wewe huwezi, shangaa anawezaje weka nyumba yake katika hali nzuri mwenyewe bila ya msaada. Hii itaonyesha Itaonyesha fika kwamba wewe utakuwa mke wa aina gani hapo baadaye. Kama ni wale wa kukaa miguu juu huku wakiagiza hata maji walioombwa na mume au la. Kwa hiyo namna ambavyo utakavyo act ukiwa nyumbani kwake wakati wa uchumba itaonyesha wazi kwamba wewe unaweza ukawa ni mke wa namna gani. Lakini pia ni vizuri kujifunza kupika. You have to learn how to cook if you don't know how to cook. Ni vizuri ukajifunza kupika kama hujui namna ya kupika mapishi ambayo yanavutia. Sasa wakati mwingine watu ambao wanasema kwamba ni vizuri kujifunza kupika, kuna Waingereza wanasema the way to a man's heart is through his stomach. Yani hawakukosea. Ukiachilia mbali wale watu wachache wanaokula ili kushiba, wengi huwa wanajali radha. Watu wengi sana, wanaume wengi wanajali sana masuala ya radha. Hiyo ndio huwa inawaongezea hamu ya kula na kuwarudisha nyumbani mapema, pia kuwafanya wakumisi pale inaposhindikana kula chakula chako. Kwa kumuonyesha mwanaume kwamba hata tumbo lake unaweza kuridhisha, unamuongezea sababu za kukuweka kwenye maisha yake. Jamani, hapa nazungumzia masuala ya mapishi ya kawaida, kwamba mapishi yako pia yanaweza kusababisha mwanaume pia ukaweza kumteka hisia zake. Sio wale ambao nyama inakuwa ni robo lakini anaweka maji lita 5. Kwa hiyo nyama inakuwa ni kama samaki ambaye unamvua wakati unakula. Lakini pia jambo jingine, mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ambalo linaweza kusaidia kumkamata na kumshika kisawasawa kidume yote yule, ni pamoja na heshima. Mheshimu tu, mpe heshima yake kama mwanaume wako, ila usimwogope. Ni vizuri kumpa heshima yake kama mume, lakini pia ni vizuri usijenge hofu juu yake. Wengine wote usiwape nafasi kumfanya jisikie kwamba haheshimiki. Mheshimu mume wako, hiyo pia itakuwa ni sehemu mojawapo ya kuweza kumkamata. Lakini pia kuwa ngao yake. Yaani wewe mwanamke uwe ni ngao ya yule mwanaume. Inapotokea anakumbwa na matatizo yote yale, onyesha utayari wa wewe kuwa pamoja naye kwa hali na mali mpaka yatakapoisha. Yaani tatizo linapotokea, onyesha kwamba na wewe upo sambamba pamoja naye kuhakikisha kwamba tatizo ambalo limetokea kwenye maisha yake mnalisolve wote kwa pamoja. Lakini pia usikose kumjali, kumpa moyo pale ambapo unaona kwamba anahitajika. Usiache kumtia moyo, kama basi ni mlokole, ni Mkristo, usiache kumuombea. Kama ni Muislamu, basi usiache kumsomea dua inshallah, ili kwamba Mwenyezi Mungu aweze kumsaidia. Lakini pia jambo jingine ambalo hili la muhimu sana ni kuwa muwazi. Jamani, swala la uwazi ndio swala la muhimu sana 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 katika mahusiano. Kama kuna mama ambayo unajua moja kwa moja yatakuwa sehemu ya mahusiano yenu, yani watoto, ex, mkorofi na kadhalika, mueleze mapema ili aamue kama yuko tayari kudili nayo au la. Ni vizuri ukamweka wazi kwamba kuna mambo ambayo yanaendelea kwenye maisha yako, aidha ya kimahusiano au ya kiuchumi, ili kwamba pia aweze kuelewa upo kwenye nafasi gani kwenye maisha yako ulionayo. Na kitu kingine pia hiki pia na ningependa nikizungumzie swala la chuki. Swala la chuki, usiwe na chuki. Kikifika kipindi cha yeye kukutambulisha kwa ndugu na rafiki zake, ni vizuri ukaonyesha ushirikiano, lakini pia usionyeshe chuki wala kujiona kana kwamba wewe ndio wewe. Watu wengine wanapofikia hatua ya kutambulishwa, basi wanataka kujiona kwamba wao ni wao kabisa, kwamba hakuna wengine ambao wanaweza kuchukua nafasi hiyo walionayo. Sasa ni kosa kubwa sana endapo utajisahau. La msingi nimesema kwamba usiwe na chuki. Chuki ni mbaya sana. Chuki haijawahi kujenga isipokuwa chuki inabomoa. Na kitu kingine pia ambacho nimeona kwamba tuweze kushirikiana pamoja na wewe mtazamaji wangu na msikilizaji wangu ni kitu ambacho tunasema namba 11, give your all. Give your all. Kama na nyie mtaamua kuonjeshana tunda kabla, au kama ambavyo wengi wanafanya karne hii, basi kuwa mbunifu, mtundu na usiwe mvivu. Jamani, kwenye swala la ubunifu, mnapokuwa kwenye bedroom ni vizuri ukawa mbunifu. Usifike kule ukaanza kuwa kama gogo ambalo limekatwa kule Pemba. Kwa hiyo ni vizuri ukawa ni mbunifu na wewe sasa kuonyesha ufundi wako, kila ambacho shangazi yako amekufundisha kwa ajili ya kuhendo. Lakini pia ni vizuri kwenye swala la kupendeza. Jamani, kupendeza. Tunaposema kupendeza, tunamaanisha kwamba kuoga na kuvaa ili kwamba uweze kuonekana vizuri unapokuwa nje hata ndani pia. Na usisahau kuzingatia kujali hisia zake kuhusu mavazi yako. Kwa hiyo mavazi yako pia yanaweza yakamsababisha kuweza kumkamata kidume yoyote yule ambaye yuko ulimwenguni. La msingi tu ni vizuri na wewe ukajiti kupendeza. Unakuta mwanamke ananuka kwapa, kwapa limejaa, utafikiri kuna msitu mkubwa, ni kama TANAPA imehamia kwenye kwapa. Sasa hiyo haitapendeza mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu kupitia famasi hii. Na jambo jingine la msingi zaidi namba 13 ni namna ya kuonyesha interest kwa yale ayapendayo yeye. Kuonyesha interest. Hapo ndio pagumu sana mpenzi msikilizaji wangu. Usio mbinafsi kila siku unataka kusikilizwa wewe tu na stori zako, mambo unayoyataka wewe tu, hapana. Yaani unayotaka wewe unataka uulize na ujibiwe, lakini kuhusu wengine wakiuliza ni kama wanakupotezea muda. Sasa hiyo pia inaonyesha kwamba wewe utakuwa na mbinafsi. Ukifanya hivyo utakuwa unakosea. Na jambo la 14 nimesema au niseme tu kwamba ni kuwa mtulivu. Kuwa mtulivu. Usio mtu ambaye kila saa simu yako inapigwa pigwa na wanaume wasio ndugu wala marafiki wa karibu na wanaoeleweka. Kwa hiyo niseme tu jambo jingine la 14, discipline ni muhimu sana jamani. Heshima, yani ya kujiheshimu mwenyewe. Sio umekaa na mchumba wako na mume wako alafu simu yako inaita kila saa kila dakika, hatimaye sasa inakuwa ni kama ni vurugu kwenye familia. Lakini pia jambo la 15, tunasema usimzonge, usimzonge au kwa lugha nyingine usimzodoe. Kwa hiyo ni vizuri usiwe mmoja wa wale watu wanaofuatilia wenzi wao masaa yote wanapokuwa hawapo pamoja. Yaani unamfuatilia, akienda sokoni unatamani kujua ameenda na nani, akienda chooni unatamani kujua kuna nini kinafanyika. Ni vizuri usimzongezonge sana, mpe nafasi ya kuwa na marafiki zake, lakini pia bila kuhitaji kuzima simu ama kuignore simu au teksti zako. Kwa hiyo kutoka kumzonga pia itakuwa ni jambo zuri kabisa. Lakini pia jambo jingine ni lazima ujitahidi kumfurahisha, yani kumchekesha. Mchekeshe mpenzi wako. Unaweza kuweka utani kidogo, ingawa sio muda wote yeye ndiyo awe wa kufurahisha tu wewe. Weka utani kidogo acheke, lakini pia na yeye ana haki ya kukuchekesha. Lakini pia jambo la 17 ni vizuri kujifunza kusamehe. Jamani, kwenye suala la msamaha, hilo ndo jambo la msingi sana ambalo limekuwa ni changamoto kwa watu wengi. Jamani, kusamehe. Mwingine anakuambia nimekusamehe lakini sitakusahau. Yaani kwamba ameweka kumbukumbu ndani ya moyo wake kwamba hawezi kusahau yale mabaya ambayo amefanyiwa hata kama atakuwa ameombwa msamaha. Kwa hiyo ni vizuri ujifunze kusamehe. Mambo madogo madogo yanapoombewa msamaha ni vizuri ukasamehe, lakini pia uweze kuyaachilia au uache yapite kabisa. Lakini jambo la mwisho, mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ni vizuri mshirikishe Mungu wako, mshirikishe Allah, mshirikishe Yesu. Ukishaona kwamba huyo ndiye basi, mshirikishe yule unayemwamini ili upate mwongozo wa kiroho. Sasa naamini kwamba kwa mada hizi mwaka huu kabla mwaka hujaisha utakuja kunishukuru, lakini pia naamini kwamba hautashindwa mwenyewe na hautashindwa kufanya au kufuata yale ambayo tumekufundisha siku hii ya leo. Mpenzi msikilizaji wangu, naamini ya kwamba leo umejifunza mambo mengi sana. Leo nimekuja na mambo 18 na tumesema kwamba somo letu tumesema ni kufahamu njia 18 za kumshika kidume yeyote yule ulimwenguni. Ukizingatia haya ambayo tumezungumza hapa, naamini kabisa kwamba utakuwa umemkamata kisawasawa, wala hataweza kufurukuta. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Endelea kufuatilia video zetu, endelea kusubscribe, endelea kushare, lakini pia unaweza kuweka maoni yako, na kama ni maswali basi tutayajibu. Namba yangu ya simu ni 0621149419. Asante kwa kunisikiliza. Sio sehemu.